Bwana, jana nimeenda kudai deni langu, ile natokea mbele tu, jamaa kapita kushoto, huyo mbio. Deni langu sijalipata hapa penyewe nipo sielewi.
Kwa hiyo amekuzima kabisa.
Sielewi, kashanizima. Wewe kashanizima.
Hebu tuachane nayo bwana.
Ehe.
Unajua huyu mdogo wangu Epe ananiumiza kichwa sana.
Kivipi?
Yaani mtu ambaye hataki kufanya kazi, yaani anakaa tu. Huyu ni mtu aina gani? Sababu ni mtu ambaye hafanyi kazi, hataki kufanya chochote kile. Afu kizingatia ni mtoto wa kiume. Labda angekuwepo marehemu babangu, angeongea, angemsikiliza, lakini mimi hataki kunisikiliza.
Wewe unamuendekeza. Au unasemaje ndugu yangu?
Unajua si mambo ya kwamba unamuendekeza au vipi, lakini automatically mdogo wako wewe ni mvivu na wewe hilo unalijua, na mimi sina yoyote wa kumlaumu isipokuwa wewe ndio unamuendekeza. Haiwezekani mtoto wa kiume, watoto lika lake, wengine washaoa, wengine wamepanga vyumba wanajitegemea, lakini wewe kuanzia asubuhi unampa hela ya chai, sijui mchana eti unapika mwenyewe yeye ale, usiku, yani wewe ndo unachangia katika malezi ya kumdekeza. Ila kwa kuwa umri wake ushasogea, yule mimi nadhani ungempitishia changamoto ambazo wewe unazipitia. Yule siku nyingine mlaze njaa, muache akazurule zurule, ikiwezekana mtafute hata kijibiashara, mpe hata maji ya kandolo atembeze, mtafute hata matunda, ndizi, maembe, mpe hiyo biashara akafanye.
Mimi nitampa biashara gani yule? Au kazi gani ambayo mtampa yule ataenda kuifanya? Kwa sababu ameshakuwa mlegevu.
Nakwambiaje, yule unampa hata matunda kwenye beseni, anaenda anatembeza yule, hata kama hajauza kitu, lakini akipigwa pigwa anajua automatically atakuwa ashajua ugumu unaopitia.
Shehe, yaani leti kama angekuwa mwanamke angekuwa shaolewa mambo.
Sasa yaani mimi nimeleta stori zangu hapa, nimewambieni kwamba mimi nimeibiwa jamani, nimeenda kumdai hela, amepita kushoto, alafu wewe unaleta habari za mtu mzima yule. Yule si mtu mzima, nishakwambia unamuendekeza mdogo wako.
Bwana umegua simu kizembe bwana. Mara si nimeona msubiri mlango wa nyuma, mara si kapita mbele, ndio kinaeleweka nini sasa? Si bora kuokoa jahazi la mdogo wake kabla halijazama.
Ndio habari za muhimu lakini.
Mimi naona nyi wote bwana mnanichanganya.
Haya bwana Che.
Unajua mdogo wangu, mimi nakupenda na hii tabia ya kukaa nyumbani bila ya kazi yoyote huwa mimi sipendi. Sawa ndugu wangu? Ona, haya ni maembe, na unaambiwa siku zote mbuyu umeanza kama mchicha mdogo mdogo, na katika jinsi ninavyokuona mdogo wangu, utakuja kumiliki vitu vikubwa sana hapa kupitia biashara hii hii usiidharau. Kwa nakuomba kuanzia leo hii biashara ya kwako tunaanza leo. Sawa mdogo wangu? Ndio.
Sasa kaka, kama lengo lako wewe ni kunitafutia mimi biashara, umeshindwa kunifungulia hata duka la simu?
Lakini mdogo wangu, hali ambayo unaoishi hapa ndani wewe mwenyewe unaifahamu. Mimi hiyo pesa ya kukufungulia duka la simu nitapata wapi?
Basi hata duka la vifaa vya umeme.
Hebu kelele basi bwana wewe. Kwa hiyo ina maana mimi mpumbavu, si ndio hivyo?
Hii ni biashara kama biashara zingine. Hebu nenda bwana.
Kweli ya kufukuzia kuondoka.
Tena. Yaani mimi nakutafutia biashara unaniambia nakufukuza. Hivi una akili timamu kweli wewe? Mbona unashindwa kunielewa? Eh? Utakaa nyumbani mpaka lini? Hii ni biashara kama biashara nyingine. Eh?
Mimi sijakataa wazo lako. Sasa kwenye haya maembe natafuta mfanyakazi. Unampa anakuwa anatembeza nauza. Alafu mimi kazi yangu kukusanya hela.
Naomba unisikilize, naomba unisikilize. Mimi nimeshachoka ujue nilizoea. Utatoka hapa ndani. Utaenda kokote kule ambako unakutaka wewe. Kwa sababu mimi nafanya kila kitu wewe ufanikishe na mimi nipate vile vile. Hebu nenda bwana. Ah.
Brother, hii sio biashara, huu uchinga huu.
Ndugu wangu naomba uende sasa hivi.
Unajua tatizo la miguu, miguu inauma nikitembea, miguu inauma.
Sasa kwani unakimbia? Si unatembea taratibu mitaani humu?
Anyway, naomba hata hela ya kula sasa hivi. Biashara hata kama motisha hela ya kula.
Sikiliza. Hela ya kula itapatikana hapo hapo. Ukiuza maembe mawili unapata 1000 unakula. Sawa? Na nimesha hesabu yako 14.
Au tuanze kesho.
Kesho ya nini mdogo wangu? Leo nenda bwana. Unazidi kupoteza muda.
Au tafute mfanyakazi.
Hivyo una nini wewe?
Kaka, au nianunue?
Wewe ununue una pesa gani wewe? Hebu nenda bwana. Hebu kaza basi, jikaze mtoto wa kiume wewe. Angalia ulivyolegea legea kwanza.
Deki. Ah! Kimvuli safi. Kimvuli safi. Ah. Hapana ulaza kidogo. Ukiamka naendelea na biashara. Yaani malaika wa zamu anavyoongeza spidi ya jua, haki ya Mungu pepo alioni. Hawezi kuwa na roho mbaya hivyo kaiona pepo. Kwa sasa. Ndio maana anasema umaskini ni kuadhibiwa kwa kosa ambalo hujalifanya. Eh? Nahangaika naambia jamani, haya maembe unaweza kukata kachumbari ukalia na ugali, lakini hawanunui.
Maembe. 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 Yaweka hapa. Aya. Mfukoni hayamo.
Shehe, kutokana na ule ushauri ambao umenipa nimeufanyia kazi, lakini Pepe mdogo wangu ana kichwa kigumu sana.
Mm. Ndio. Mm.
Yaani anadiriki kuniambia nitoe figo yangu niuze,
Figo yako
eti akauze.
ili kiwe nini?
Yaani pesa ikipatikana ndio Mlimani City akajenge duka.
Eh.
Hivi ana akili timamu kweli yule mtoto?
Hilo duka nataka uze nini mpaka wewe utoe figo yako?
Eti visimu siku nini siku nini, yaani mtoto ana mtoto ana adabu.
Mtoto bure yule.
Ni ile toto jinga kabisa, yaani katika watoto wapumbavu yule anaongoza. Yaani kanisumbua sana, kanisumbua sana.
Kwa hivyo amekataa biashara maembe.
Kachukua akakubali, kaenda, lakini kimbinge shehe wangu
Kama kakubali pia ni hatua nzuri. Ngoja tuone akija.
huyo hapa. Umeona? Anarudi bila maembe.
Sasa ndio maana wanasema usimkatie mtu tamaa.
Kashamaliza. Sasa kumbe uoga wa nini mdogo wangu? Unaona sasa biashara ilivyokuwa nzuri.
Yaani kakaangu, leo ndio siku ambayo nimejifunza mambo makubwa mno na mambo mengi mno. Yaani kwenye kuzunguka zunguka hadi ilifika sehemu sasa nikakaa nikapumzika. Nikaanza kujiuliza, hivi sisi binadamu kama tukifa tukioza tunatoa funza. Je, funza yeye akifa akioza anatoa nini?
Unamaanisha nini?
Yaani kakaangu, kwenye hii biashara yangu ya maembe nimezunguka zunguka, we jua linachoma kakaangu, si unaona hata rangi yenyewe ibadilika siku hizi. Sasa nikasema jua linavyochoma, acha nitafute kijivuli nijipumzishe. Kweli bana, nikakutana na mti una kijivuli, nikaenda nikakaa nikapumzika. Sasa ile kujipumzisha, nikapitiwa na usingizi nikalala. Bwana, kuja kuamka nashangaa namuona paka kabeba samaki mdomoni. Pembeni hivi nikamwona panya kadhoofika kweli kweli. Nikasema ehe, leo ngoja nione paka atamwacha samaki amfuate panya au atadili na yule samaki wake. Punde sipunde yule paka akatoka na yule samaki kiti akamfuata panya. Kufika kwa yule panya akampa samaki, panya akala samaki akashiba akaondoka zake, na paka hajamfanya kitu chochote. Sasa nikashangaa, paka na panya ni maadui, imekuwaje leo paka anamsaidia panya? Kitu nilichojifunza kuko katika paka na panya, kumbe unaweza kukaa zako nyumbani na riziki yako ikakufuata hapo hapo. Sio lazima uzunguke na jifuko la maembe, mara ubebe zege, uwe mama lishe. Riziki popote inakufuata tu, kikubwa kumwamini Mungu.
Eh.
Unamaanisha nini?
Kaka wewe, lugha ya picha huioni?
Hivi unamuelewa kweli anachoongea?
Mbea kupe hela huyo.
Yaani iko hivi, mimi maembe nimeibiwa.
Unasemaje? Hivi hapo una akili timamu kweli wewe? Hayo maneno unaongea unajisikia?
Huyu atakuwa ameuza na kuchezea huyu. Hana kitu kweli huyu. Yaani kesi ishakuwa ngumu hii. Hata kumtetea mtu unashindwa, unajiuliza unaanzaje kumtetea.
Na Shiki wewe anaweza kanipiga kweli.
Kofi wewe.
Ah,
Mjinga sana huyu.
Sasa kaka leo unanifokea nini? Watu wanasomea biashara.
Sasa unataka nikufanyaje?
Wewe unakurupuka tu unanipa fuko la maembe. Watu wanasomea biashara.